Behavior, hata kwenye relationships, mahusiano, kama ni mume na mke, ni labda ni mwenzi wa chumba, mnachumbiana, mahusiano yataenda vizuri. Nyinyi mshakutana na mtu anakwambia sasa, kwa kuwa ushakuwa mke wangu inabidi usifanye kazi, nitakuwa nakulipa. Ukienda ofisini watakutongoza. Unaona kabisa huyu baba huyu kichwa chake kibovu. Mtu kasoma huko vioni, kasapusapu huko, kapenya penya, akapata kazi, unamuoa wewe unataka asifanye kazi. Kwa sababu gani? Ubinafsi wako wetu atamtongoza. Sasa si kitu cha kawaida hicho, kwani kuna shida gani? Wewe umwamini? Na kama umwamini sasa kwa nini ulimchukua? Unajiandaa kuugua mwenyewe hivi hivi. Yaani ukiona kabisa huyu jinsi alivyo huyu, ushawishi wake utakuwa mkubwa nje, usiingie. Utaenda kuugua akili. Ukae kabisa hivyo hivyo, utafute wanyonge wenzako ndo mkae nao. Alafu uachie wengine ambao wanawamudu watu kama hao ndo wawachukue. Usilazimishe mambo, utaugua. Hii ni vita yako binafsi. Na ukipenya hapa ndo unaenda mbinguni kula mema ya nchi. Biblia ishasema na wote tuliaminishwa hivyo, si ndio? Kwa hiyo lakini hili jambo litasaidia sana kuimprove physical health. Nyinyi mnajua tukishafika miaka 40 kwenda mbele magonjwa ya familia yanaanza kutunyemelea. Sasa una kihoro kama hicho, una wasiwasi watoto wako, mke wako akipita hivi. Sasa si utakufa kesho kutwa wewe. Ukifa ndo kifo kishatenganisha, tutamchukua huyo. Sisi biashara imeisha. Maisha yatakuwa magumu, utakufa na pressure, utakufa na kisukari, na life expectancy yako itakuwa ndogo, hutatoboa. Hutatoboa.